Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote ndugu zangu watukufu Waislamu, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni bila kusahau kuihusia nafsi yangu juu ya kuendelea kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama maudhuuna alyawm sanatahaddath haula falsafati dunya. Ama maudhui ya khutuba yetu ya leo, tukiwa tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Shaaban, Allah subhanahu wa ta'ala tunamuomba atufikishe Ramadhan. Tutaielezea falsafa ya hii dunia ambayo tunaishi sisi, tunaiona vipi dunia, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anaielezea vipi dunia, lakini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliifundisha vipi dunia. Allah subhanahu wa ta'ala katika maneno yake matukufu anatueleza, wama mata'ul hayati dunya illa qalil, hazikuwa hizi starehe za maisha ya duniani ila ni starehe ndogo sana. Kwa nini tunaelezea hutuba hii? Ni kwa sababu tuko ndani ya mwezi wa Shaabani, tunaenda kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao kuanzia sasa kuna baadhi yetu wanakwenda kuhangaika kutafuta visingizio mbalimbali ili tu wasiweze kuwajibika na Ramadhani. Kuna baadhi ya watu ambao Ramadhani inapoingia wao wanaona kwamba umeingia mwezi wa adhabu kwao, kwa hiyo wanatafuta visingizio wakiamini kwamba yale ambayo wao wanayapenda basi ni starehe. Kwa hiyo wanakwenda kukatishwa starehe, ikiwemo vyakula na mambo mengine ambao wao kwao wanayaona ndiyo kipaumbele kwao. Sasa hii ni dunia tu, dunia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaielezea, wama mata'ul hayati dunya illa qalil. Fanya starehe utakazozifanya, fanya kila aina ya starehe utakayoifanya, lakini Allah anasema starehe unayoifanya wewe ni kidogo sana, yani ni kidogo sana. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaielezea falsafa ya dunia. Allah anaeleza katika hadithi al-Qudsi, anasema dunia mal'un mal'unun ma fiha illa dhikra Allah wa ma walaha wa alimun au mutaallimun. Ad-dunya mal'una, dunia hii Allah katika hadithi al-Qudsi anasema imelaaniwa. Sasa sisi ambao tunaipenda sana dunia, tunaipupia sana dunia, tunayafanya tunayafanya kwa ajili ya dunia, lakini anasema ad-dunya mal'una, dunia hii sio lolote, sio chochote, imelaaniwa. Wama alhayatu dunya illa kama'in anzalnahu min as-samaa fakhtalata fiha nabatu al-ard al-aya, haikuwa hii dunia isipokuwa ni vitu vidogo vidogo. Hata Mtume anasema ad-dunya mal'una mal'unun ma fiha, dunia hii ambayo watu wanauana kwa ajili ya hii dunia, dunia hii ambayo watu hawalali hawafanyi ibada kwa sababu ya hii dunia, dunia hii ambayo watu hawataki kufanya mambo mazuri ya kwa ajili ya akhira yao kwa ajili hii ya hii dunia. Anasema dunia mal'una, dunia imelaaniwa. Mal'unun ma fiha, vimelaaniwa vilivyopo ndani ya hiyo dunia, illa dhikra Allah, isipokuwa dhikri ya Allah, Qur'ani na vyenye kuiambatania Qur'ani. Illa dhikra Allah wama walaha, vyovyote ambavyo vipo kwa ajili ya Allah havipo katika laana. Wa alimun au mutaallimun, na ambaye anajifundisha mambo ya Allah, anajifundisha mambo ya ilmu kwa ajili ya Allah, hayuko katika laana.
Ndugu zangu watukufu wa Islam, hii dunia anaieleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba imelaaniwa. Sisi ndio tunapupia. Mwanachuoni mmoja akasema, wama hiya illa jifat alaiha kilabuhum alaiha kilabun ahamuhunna jitidhabuha. Hii dunia ni kama vile mzoga tu, ndani ya huo mzoga wanagombania majibwa, mambwa wanagombania. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama siku moja anamwambia sahaba wake, ya Aba Huraira, ala urika dunia jamia, ewe Abu Huraira, unataka nikuonyeshe dunia yote? Ya Aba Huraira, ala urika dunia jamia, unataka, unaonaje nikikuonyesha dunia yote ilivyo? Kwa macho ya kawaida hakuna mwanadamu anaweza akaiangalia dunia akaidhibiti akajua ikoje yote. Unaangalia tu unaona kwa upeo wa macho yako. Lakini Mtume anamwambia sahaba wake Abu Huraira, ya Aba Huraira, ala urika dunia jamia, unataka nikuonyeshe dunia yote ilivyo? Faqala bala ya Rasulullah, kwa nini usinionyeshe? Nionyeshe Mtume, nionyeshe dunia yote. Ni fahari iliyoje ukaiona dunia ilivyo. Abu Huraira anasimulia, fa akhadha biyadi ila mazbala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaushika mkono wa Abu Huraira akampeleka jalalani. Fiha ruusu nnas walqadharat walidham walkhirqatu albaliya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomwambia Abu Huraira anataka kumwonyesha dunia yote, Abu Huraira akakubali kuonyesha dunia yote ilivyo. Abu Huraira anasimulia, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam fa akhadha biyadi, akauchukua akaushika mkono wangu, ila mazbala, akaenda na mimi mpaka jalalani. Fiha ruusu nnas, ndani ya hayo majalala, ndani ya hilo jalala alipokwenda kuna mafuvu ya vichwa vya watu, alafu walqadharati, na kuna aina mbalimbali za uchafu, walidham, na kuna aina mbalimbali za mifupa, walkhirqatu albaliya, na kuna matambara yaliyoozeana. Faqala ya Aba Huraira, hadhihi hiya dunya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abu Huraira, dunia uliyotaka nikuonyeshe au dunia niliyotaka kukuonyesha, hii ndiyo dunia. Akamwambia Mtume, anamwambia Abu Huraira, hadhihi al'idham, hadhihi ar-ru'us, hivi vichwa vya watu, haya mafuvu ya vichwa vya watu. Kanat liunasi qablakum thumma hiya al-yawm idhamun bila jildi. Hivi haya mafuvu ya vichwa vya watu haya ni watu ambao waliishi kabla yenu, kisha leo hii ni mifupa ambayo haina ngozi. Kuna watu waliishi kabla yako ya Abu Huraira na wenzako, kuna watu waliishi kama wewe unaona unaishi katika hii dunia, kuna watu waliishi kisha wakaondoka, yakabaki mafuvu ya vichwa vyao. Alafu thumma hiya idhamun bila jildi, tena Mtume anamwambia ni mifupa isiyokuwa na ngozi. Mwanadamu au mfupa, mtu akiwa na ngozi anaonekana kidogo ana thamani, sababu ngozi ya mwanadamu ina thamani kwa upande mwingine, maana watu wanafanyia mambo yao. Mtume anamwambia Abu Huraira, hii mifupa haya mafuvu ya vichwa vya watu haya, yeye alikuwa ni watu walioishi katika huu mgongo wa hii ardhi kabla yenu. Sasa hivi wako wapi? Shakuwa mafuvu tu. Wa hadhihi alqadarat, na huu uchafu unaoona hapa jalalani ya Abu Huraira, kanat alwanu at'umihim allati iktasabuha min haythu iktasabuha thumma qadhafuha fi butunihim. Huu uchafu mbalimbali unaoona wa Abu Huraira hapa jalalani ndio ilikuwa aina mbalimbali za vyakula vya hawa watu. Mwisho wake ni uchafu, utaenda kujistiri kule, utaenda kujificha, utatoa uchafu. Atakayekula biriani na nyama za namna mbalimbali vizuri vyovyote, Mwisho wa hilo biriani atakwenda kujificha huko huko utakapokwenda wewe uliokula ugali na maharage na mlenda, utakwenda huko huko, na aliyekula biriani naye atakwenda huko huko. Aliyekula vyovyote atakapokula vizuri vya namna vinavyosifika kwa vyenye gharama na thamani, lakini mwisho wa saa wote waliokula vya gharama ndogo, waliokula vya gharama ya katikati, waliokula vya gharama ya ghali, wote watakwenda sehemu moja kwenda kutoa uchafu. Mtume Muhammad anamwambia Abu Huraira, hadhihi alqadarati kanat alwanu at'umihim allati iktasabuha min haythu iktasabuha. Ukichuma cha haramu utakwenda kula uchafu, ukichuma cha halali ni uchafu, ukichuma cha haramu ni uchafu, ukila cha gharama ni uchafu, ukila cha duni ni uchafu. Ndio dunia. Kula utakapokula vya thamani yoyote, lakini mwisho ni uchafu. Akamwambia Mtume, anamwambia Abu Huraira, wa hadhihi al-idham kanat idhamu dawabihim allati kanu yantahuna alaiha min atrafi albilad. Hii mifupa unayoiona hii ilikuwa ndio mifupa ya vipandwa vyao. Zamani, watu wa zamani wakipanda vipandwa ni wanyama, hakuna usafiri wa magari ya kifahari kama leo, hakuna usafiri wa majidege kama leo, hakuna usafiri. Watu walikuwa wakisafiri kwa vipandwa vya wanyama, na hao wanyama wameishia kuwa ni mifupa. Ndio Abu Huraira, Mtume anamwambia Abu Huraira, wa hadhihi al-idham kanat idhamu dawabihim allati kanu yantahuna alaiha min atrafi albilad. Hii mifupa hii ilikuwa ndio mifupa ya vipandwa vyao ambavyo hawa watu walikuwa wakisafiria kwenda sehemu mbalimbali za duniani. Leo ni mifupa. Thumma sairatu ramada, kisha mifupa hii unaiona itasagika sagika, itakuwa ni majivu, itakuwa ni mchanga tu. Wa hadhihi alkhirqa albalia, na hivi vitambaa vya manguo unavyoviona vilivyoozeana, kanat libasuhum, yalikuwa ndiyo mavazi yao. Vaa, vaa, vaa cha thamani yoyote utakachovaa, kinatoka Dubai, kinatoka Uturuki, kinatoka wapi, cha gharama yoyote. Unasimama mbele ya watu unamwambia mtu, unajua hii nguo nilovaa mimi wewe, hii nguo inauzwa dolari, dolari, haipatikani Tanzania, nimeagiza kutoka sehemu fulani. Na yule atakayevaa cha 50 kitu cha mnadani, wote vitakuwa ni vichakafu, vitachakafuka, vitaoza, utakwenda kutupa jalalani. Aliyevaa nguo ya 50 kitu na aliyevaa nguo ya thamani ya ghali, amesema ananunua au ameinunua kwa dolari, mwisho wa saa yatabaki kuwa ni matambara, atakwenda kutupa. Hii ndio dunia, hii ndio falsafa ya dunia. Mtume anamwambia Abu Huraira, hadhihi hiya dunia, hii ndio dunia Abu Huraira. Kula vizuri utakapokula ni uchafu. Pandwa vipando vya aina yoyote, panda ndege, panda meli, panda treni, panda Mercedes Benz, panda kigari, gari la namna yote panda, lakini iko siku utaliwe. Panda baskeli, panda baskeli, lakini hiyo gari mwisho wa siku itakuwa ni scraper, utaenda kuiweka juu ya mawe. Iwe ya thamani ya namna gani, mwisho wa siku itakuwa ni uchafu, itakuwa ni scraper. Manispaa watakuja kukuandikia pale, ondoa uchafu. Panda utakapopanda, mwisho wa siku itakuwa ni uchafu tu. Kula utakachokula, mwisho wa siku ni uchafu tu. Vaa utakapovaa, mwisho wa siku ni uchafu tu. Sasa hii ndio falsafa ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia Abu Huraira, hadhihi hiya dunia, hiyo ndio dunia ambayo watu wanagombania, watu hawalali, watu yani watu, kila mtu anataka aende mbio, cha halali ni cha kwake, cha haramu ni cha kwake. Tena mwingine anakwambia hela ni hela tu, hela ni hela tu.
Bana, hakuna hela ya haramu. Hela Allah anataka uchume cha halali, uachane na cha haramu. Lakini mtu anakwambia mimi ili mradi nipate tu, nimeiba ili mradi nipate. Mtu anakwambia ili mradi tu mimi nipate. Tena anakwambia mimi cha kwangu kiko wapi hapo? Kwambia hii ni haramu. Mimi we vipi bwana? Haramu kwako, mimi kwangu natumia. Ukiambiwa riba ni haramu unasema wapi bwana? Nyie ndio mnatuchelewesha na maendeleo. Mtu anakwambia nyie ndio mnatuchelewesha na maendeleo. Ukiambiwa usidhulumu bwana, wapi bwana? Falsafa ya dunia ni uchafu. Ndio maana akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wama alhayatu dunya illa qalil wama mata'u alhayati dunya illa qalil, haikuwa starehe ya maisha ya dunia ila ni chache. Utakapovila vyote vizuri, utakaa muda mchache, utaenda kutoa uchafu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja amelala, alipoamka akaonekana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye mbavu zake kuna alama zimejichora kutokana na kile alichokikuwa amekilalia. Maswahaba wakaona wakaumia, wakamwambia Mtume, ya Rasulullah, lima lam ta'muruna an nufattisha lak, Mtume, mbona umeumia hivi? Kwa nini haujatuamrisha tukutandikie vizuri? Umelala kwenye nini? Mbona umeumia? Kama vile watu wanavyoamrisha fanya hivi. Mtume akawaambia, mali walidunya wama ana wadunya illa karakibin itadhalla tahta shajaratin thumma raha wa tarakaha. Mtume anawaambia maswahaba zake, mnataka kunitandikia mimi? Mimi ni nani? Mimi ni nani? Mali walidunia, mimi ni nani katika hii dunia? Mimi ni na nini katika hii dunia? Mimi katika hii dunia illa karakibin istadalla tahta shajaratin, mimi ni sawa na msafiri aliyepata kivuli chini ya mti akapumzika kidogo, thumma raha wa tarakaha, kisha akaondoka akakiacha kile kivuli. Kama Mtume alijidharau yeye kwenye dunia akasema yeye ni sawa na msafiri tu ambaye amepata kivuli chini ya mti alafu anatakiwa aondoke, lazima akiache hicho kivuli. Ndio sisi tulioko katika hii dunia ni sawa na wasafiri, tumepumzishwa na Allah kidogo tu, lakini muda sio mrefu tunatakiwa tuondoke, tuache hichi kivuli. Sasa kuna mtu anakwambia unanijua mimi. Mmoja aliambiwa, alimwambia mwenzake unanijua mimi. Maana kuna watu unanifahamu mimi, unanijua mimi. Mmoja akamwambia ndio, mimi ninakujua. Mimi ninakujua kupitia Qur'ani. Alam yakun nutfatan min maniyyin yumna thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawwa faja'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara wal-untha alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. Alam yakun nutfatan min, hivi wewe sio nutfa, tone la manii lililotoka katika yakhruju min baini sulbi wa taraib. Mimi nakujua wewe ni tone la mzee fulani, ni tone la manii la mzee fulani. Usijikubwize, usijione wewe ndio bora kuliko wote, usijione wewe ndio kila kitu. Wewe ni dhalili, adhallu min adhalil. Kwa hiyo Mtume aliambiwa masahaba zake, mmeona mimi nimeumia, mimi kwenye dunia sio chochote isipokuwa mimi sawa na msafiri tu. Sisi ndugu zangu katika hii dunia tunatakiwa tufanye mambo ya khairati, kheri mbalimbali, na hasa katika hii miezi mitukufu, kwa sababu sisi ni uchafu mtarajiwa. Leo ukifa tu ndani ya masaa kadhaa, watu wasipokuweka katika lile lifriza, wanaanza kukukimbia watu, watakukimbia wakwako kabla wa karibu yako, wakwako kabla ya wabali wako, watakukimbia wewe wakwako uliowathamini, uliowapenda, uliowajali, watakukimbia. Fanyeni haraka bwana, huyu wamekupenda sana ili usiwakere ukiwa umekufa, wamekupenda sana ili usiwakere ukiwa umekufa, wanakwenda kukuweka kwenye lifriza. Tunamsubiria fulani aje angalau amuone kwa mara ya mwisho. Lakini saa hiyo wamekuweka kwenye lifriza, wamekudunga na masindano, ili usiharibike, usiwakere. Hakuna anayesema huyu, hebu tukae naye baba yetu mzazi mpenzi, baba yetu kipenzi huyu. Hakuna atakaye, hata mke wako. Watu wanauliza tunamzika saa ngapi? Kwa sababu wakikuweka utawakera. Wewe ni uchafu. Tena mzoga wa mwanadamu, maiti ya mwanadamu ina harufu mbaya kuliko kiumbe kingine chochote, kwa sababu harufu yake hiyo inajumlishiwa na madhambi anayoyafanya mtu. Kwa hiyo falsafa ya dunia, ndugu yangu, vyovyote utakavyokuwa wewe ni uchafu, chochote utakachokuwa nacho ni uchafu. Usiwaringie watu, fanya ya kheri, hasa katika maisha haya ya duniani na hasa katika miezi hii mitukufu inayokuja. Acha kwenda kutoa visingizio vya nyudhuru mbalimbali, sijui nina vidonda vya tumbo mimi, sijui nina presha mimi. Fanya kheri shekhe, wewe utakutana na Allah. Kinachotakiwa ni wewe kwenda kwa Mwenyezi Mungu salama. Funga, fanya ibada mbalimbali katika mwezi huu wa Shaabani, alafu Allah Subhanahu wa Ta'ala anakufikiria akufikishe katika mwezi wa Ramadhani. Fanya ibada, funga, toa sadaka, fanya amali mbalimbali za kheri, soma Qur'ani. Ndugu zangu watukufu wa Islam, hasa katika mwezi wa Ramadhani unaokuja, tufanye kheri sisi wenyewe na tukawafanyie kheri wazazi wetu. Fanya kheri wewe mwenyewe, lakini wafanyie kheri wazazi wako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yoyote atakayemfuturisha aliyefunga ndani ya mwezi wa Ramadhani anapata ujira sawa na yule aliyofunga. Unaonaje wewe ukawa umetenga boksi zako za tende unafuturisha watu, unasema thawabu za wafungaji wote hawa zimuendee mzazi wangu fulani, thawabu za hizi futari zote nitakazozitoa mimi zimuendee mzazi wangu fulani. Na wenye kufuturishwa nao wako aksamun, wenye kufuturishwa wako mafungu mafungu. Utakayemfuturisha ambaye amefunga tu peke yake unapata thawabu za saumu yake, lakini utakayemfuturisha amefunga amesoma Qur'ani, hiyo ni daraja nyingine pia, unapata thawabu za saumu yake, lakini na Qur'ani aliyoisoma. Amefunga akaswali akasoma Qur'ani akaswali tahajjudi, yani kila mtu halingani sawa. Yule mwenye thawabu amefunga hajaswali, kafunga lakini yeye hajaswali hata swala moja. Ukimfuturisha unapata thawabu za saumu yake tu. Lakini aliyefunga akasoma Qur'ani, ukimfuturisha unapata thawabu za saumu yake na Qur'ani yake. Ukimfuturisha aliyefunga akaswali tarawehe, hana uwezo wa kufuturu, akasali tarawehe, akasoma Qur'ani, akafanya mambo mbalimbali, unapata thawabu. Kwa nini wewe usitenge muda wa kuwafanyia khairati wazazi wako? Yawezekana huko wanahitajia, na ni kweli wanahitajia, wana mapungufu kama wanadamu, kuna walioyafanya ya kuteleza kama wanadamu. Wewe unajiangalia wewe tu, tena hutaki hata kufunga, hautaki hata kuwafanyia kheri wazazi wako. Ndugu zangu, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Aya hii haijakaidi kwamba wema wa wazazi wako utauishia pale watakapokufa. Hapana, wema wa wazazi wako utaendelea mpaka na wewe utakapokufa. Kwa hiyo ndugu zangu, hii dunia tusiipupie sana, tufanye kheri hasa katika miezi hii ya mitukufu inayokuja, sababu dunia sio chochote, sio chochote. Salama yetu Allah anasema illa man atallaha biqalbin salim, tukienda kwa Allah tuna moyo safi, Allah atatupokea. Sisi ni wasafiri, tumetoka huko katika maqarul arwahi. Kuna mahala panaitwa maqarul arwahi, roho za wanadamu wote ziliumbwa siku moja, zinatofautiana kuleta duniani. Sasa tukitoka katika makazi zinapokaa roho, tunaletwa katika mifuko ya wazazi wetu, tunakaa katika migongo ya wazazi wetu. Tunatoka katika migongo ya wazazi wetu, tunaenda kukaa katika mfuko wa uzazi. Ni sehemu za maisha hizo. Ukitoka katika mfuko wa uzazi ndio unaletwa duniani. Ukitoka duniani unapelekwa kaburini. Ukitoka kaburini unakwenda katika mahakamatul qiyama, mahakama kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya hapo sasa katika mahakama ya Allah, imma fil jannati abada wa imma fin nari abada, ima maisha yako wewe ni motoni milele Au kama ni wewe ni mtu wa peponi milele. Tumuombe Allah atujalie kuwa ni watu wa peponi milele kwa kufanya mambo ya kheri. Wallahu tabaraka wa taala.